Yes, of course, stori za Prince Mpumelelo Dube zimeonekana ku take over katika mtandao wa kijamii mara baada ya kuzungumziwa sana. Na by the way, jana ofisa habari wa klabu ya Azamfc Zaka Zakazi amefunguka mengi kuelekea katika swala zima ama sakata la Prince Mpumelelo Dube kuomba kuondoka katika klabu ya nikizungumzia klabu ya Azamfc, lakini pia kwa stori za chini chini huenda akajiunga na matajiri wa Azam, matajiri wa Yanga Sports Club. Sasa niko hapa na full package ya stories kubwa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa bei serious kweli kweli. Tuzungumze michezo popote ulipo duniani. By the way, nikufafanulie kwa story ambayo nimeipata katika mitandao ya kijamii kuhusu swala zima la Prince Mpumelelo Dube kujiunga na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Young Africans. Hii ni story kubwa kweli kweli ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa bei serious kweli kweli. Kwa taarifa ambazo nimezipata, Prince Mpumelelo Dube ameomba kuondoka Azamfc. Klabu ya Azam imethibitisha kupokea barua ya Prince Dube akiomba kuondoka kwenye klabu hiyo. Taarifa ya klabu inasema Azamfc wamemjibu na kumwambia anaweza kuondoka ila kwa kufikiwa kwa vipengele vya mkataba, yani kama klabu nyingine au yeye mwenyewe anaweza kuilipa Azamfc pesa walioweka kwenye mkataba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba au timu kumnunua, buyout clauses. Dube ana mkataba miaka 2 na miezi 6 kwenye mkataba wake unaomalizika mwishoni 2026. Sasa nyuma ya pazia, nini kinamuondoa Dube Azamfc? Nisikize kwa makini. Mimi nafahamu Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimuhitaji kwa udu na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake Mayele aliyeenda kutafuta marisho kwingine barani Afrika. Dube ambaye hayuko pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo amekuwa akisumbuliwa sana na simu za kigogo wa timu hiyo ya Dar es Salaam tangu wakiwa pre-season, na kwa kuwa hayuko kwenye mahusiano mazuri na Dabo, anaona njia ya kumtia adabu ni kuondoka na kujiunga Kariakoo. Wachezaji wenzie wamewahi kumsihi asiondoke ili wapambanie ubingwa, lakini majibu yake ni viongozi hawamheshimu kwa kuwa wameshamzoea kakaa sana na kocha Dabo, hawaelewani, njia pekee ni kuondoka tu. Hali ilivyo, Azam watamgomea Dube msimu huu. Nadhani baada ya hapo uzoefu utaonyeshwa, watamruhusu aende anakotaka, pengine kwa sasa kidogo, kwa pesa kidogo sana nje ya kile cha kwenye mkataba. Waliwahi kuondoka Mrisho Ngassa, Ramadhani Chombo alimaarufu kama Lidondo kwa mtindo kama huu unaokaribiana hata usajili wa Salumu Abubakar Sure Boy. Nadhani Dube na klabu inayomhitaji wanapaswa kuwa na subira kiasi tu. Mabosi wa Azamfc huwa hawapendi zogo na timu za Kariakoo, analotaka litakuwa ni swala la muda tu. Ningeshangaa sana watu wakae na Jose au Fildwa na Prince yuko Chamanzi. Lazima tu ingekuwa hivi katika hali ya kawaida, lazima mwenye kisu kikare atakula nyama, lakini pia wachezaji wanapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika au kufikia mbali, wanapenda kushinda vikombe vya ligi pia. Kwa hiyo wanashawishika kirahisi kwa kuwa Kariakoo wanafanikiwa kuliko Azam. Hizo ni taarifa kubwa ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii na zimechukuliwa bei serious kweli kweli. Twende kwa Wilson Muruma, huyo ndio content story ya leo ambapo amezungumza mengi kupitia Prince Mpumelelo Dube. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka na kusema mchezaji mkubwa siku zote anatafuta vitu vitatu vikubwa. Namba moja, anatamani kupata pesa. Namba mbili, anatamani kushinda vikombe. Namba tatu, anatamani kushiriki michuano mikubwa kama CAF Champions. Azamfc uwezo wao ni kumpa Prince Mpumelelo Dube pesa, lakini hawezi kumpa mataji. Tangu amejiunga na Azamfc msimu 2020 2021, Prince Mpumelelo Dube amejashinda taji lolote.
Prince Dube kwenye ligi tangu 2020 2021, 2020 2021 goli 14, 2021 2022 goli 1, 2022 2023 goli 12, 2023 2024 goli 7. Misimu minne amefunga goli 34 kwenye timu ambazo kwenye mechi 10 inakuwa imeshatoka kwenye mbio za ubingwa ligi. Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji wa mechi kubwa na hakuna timu ya Kariakoo haijawahi, so ilikuwa swala la muda tu. Na kwa mahitaji ya dirisha dogo kutakiwa kusajili mchezaji ambaye ameshazoea mazingira ya ligi. Unajiuliza kwani watu wameenda kusajili kina Joseph Guede na Freddy Michael Kodiblan. Not siku zote samaki wakubwa huwa wanakula samaki wadogo. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I promise you babla. Akatuma emoji ya kucheka na akatuma emoji ya kunyosha vidole juu. Hiyo ni according to Jemedari Saidi. Nazareth Tupeta amesema wewe sana eti mechi 10 ishajitoa kwenye ubingwa. Akatuma emoji ya kucheka. Sana akamjibu akatuma emoji ya kucheka. Timoth akasema kwa hiyo Fei amefata nini kule au sio mchezaji mkubwa? Naye amesema mtoto anateseka sana, alikuwa anakula ugali na ukwaju. So comment zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube kutaka kuondoka katika klabu ya Azamfc, na stories zimekuwa nyingi kweli kweli. Nikasema kwamba lazima nikusogezee bwana, nisikupromise kila siku tupotezee story hii ya Prince Mpumelelo Dube kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu story zimekuwa nyingi kweli kweli ambazo zimetrendi sana katika mtandao wa kijamii na zimechukuliwa serious kweli kweli, kwa sababu Prince Mpumelelo Dube akija kujiunga na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, so huenda akawa ndio mlisi sahihi wa sehemu ya Fiston Mayele. Mimi naitwa Presenter Rich, pengine mtazamo wako ni upi kupitia story hii ambayo nimekuletea hapa kupitia kwenye simu yako ganjani, kompyuta au laptop. Prince Mpumelelo Dube akijiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kuna vitu ambavyo huenda akaja kuviongeza na Joseph Guede, kwa sababu yeye hajazoea mazingira ya ligi ya hapa Tanzania, nikizungumzia ligi ya NBC Premier League ambapo kimsingi makao makuu yao yapo pale Posta mpya jijini Dar es Salaam Tanzania. According to Oluma amesema kwamba huenda akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu stories zimekuwa nyingi kweli kweli, ambapo inamlazimu kujiunga na klabu hiyo kuleta manufaa makubwa sana na itakuwa ni full update ambayo imetrend sana katika mtandao wa kijamii. Mimi naitwa Presenter Rich, na check comment yako chini, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakukaribu na michezo popote ulipo duniani.